TRA ni wadau wakubwa wa mradi huu wa tiketi mtandao. Meneja msimamizi wa mashine za EFD Mabula Sambayuka anaelezea uhalali wa risiti au tiketi unayoipata baada ya kufanya malipo yako.
Ila tu ningependa mtambue sisi ni wadau wakubwa sana katika mradi huu wa tiketi mtandao, na tumekuwa pamoja na wenzetu wa LATRA kuhakikisha kwamba mfumo huu unakamilika na unafanya kazi katika vigezo ambavyo vimezingatia matakwa ya sheria za kodi. Mtakumbuka wakati Bwana Franco anafanya demonstration, utaona ile risiti, alisema ile risiti ina namba ya uhakiki kutoka TRA. Kwa hiyo mfumo huu umeunganishwa na mfumo wetu wa usimamizi wa mashine za kielektroniki kwa maana ya EFD. Kwa hiyo ile risiti au tiketi unayoipata moja kwa moja ina ithibati ya mamlaka ya mapato. Kwa hiyo ni risiti halali kama vile risiti zinazotoka kwenye mashine ya EFD. Huko nyuma tulikuwa na changamoto sana katika kuwezesha wenzetu wa usafirishaji hasa mabasi katika matumizi ya EFD. Sio kwamba wenyewe walikuwa wamesamehewa, lakini kutokana tu na nature ya business ilivyokuwa, ilikuwa ni changamoto sana kuweza kuwa enforce wanunue mashine na kuwagawia mawakala zao, kila wakala akiandika risiti afu atoe na EFD. Lakini kwa kupitia mfumo huu swala hilo tumelirahisisha sana. Kama mnavyoona mwenyewe unaweza ukajikatia tiketi yako na ile tiketi unayoipata moja kwa moja ni risiti ya EFD.
Mkurugenzi mkuu wa LATRA Gilead Ngewe katika hotuba yake kwenye hafla hiyo aliweza kueleza ni kwa nini haya yafanyike wakati huu na pia kukumbusha kanuni ya usafirishaji inayowapasa wao kama wasafirishaji kutekeleza hayo.
Tunafanya haya kwa kuwa sheria inatuelekeza tufanye. Niwakumbushe tu kanuni mpya ya leseni za usafirishaji mabasi ya umma za mwaka 2020 zinawataka watoa huduma ya usafiri wa mabasi kutumia tiketi mtandao kama sehemu ya masharti ya leseni zao. Utekelezaji rasmi wa kanuni hizi ulianza rasmi tarehe 7 Februari mwaka 2020 zilipotangazwa kupitia gazeti la serikali namba 76. Kwa hiyo mpaka leo zaidi ya mwaka mmoja. Hivyo leo tunaendelea kuelimishana namna ya kutekeleza mahitaji ya kisheria kupitia mfumo huu. Mfumo huu wa tiketi mtandao kama nilivyoeleza utatatua changamoto nyingi katika sekta ya usafirishaji, kwani mfumo una taarifa zote muhimu ambazo zinaweza kutumiwa na taasisi mbalimbali kama mlivyosikia kutoka TRA. Na niwakumbushe tu, po wakaguzi wa LATRA wanakagua tiketi mtandao kikubwa. Mwenyekiti, wakaguzi hao wanachokagua ile tiketi inasomeka risiti namba ambayo ni alphanumeric kama mlivyoona hapo. Alphanumeric number ile imetolewa na TRA. Kwa hiyo ticket inaweza ikasoma VFD signature iko kwenye mfumo wa TRA. Ndio pale unasoma receipt number. Ticket iliyoandikwa Kiswahili inaandikwa imethibitishwa na TRA, ndio inatoka ile namba. Wakaguzi wangu wanaangalia hicho, na baada ya kuelimisha huku watakwenda kukagua, atakagua hicho. Kama abiria atakuwa hana tiketi yenye namba hiyo, manake sio ya serikali. Hivyo naongezea muweze kuwaelimisha Watanzania kwamba wadai tiketi itakayokuwa na receipt namba ya aina hiyo na sio vinginevyo.